Idadi kubwa ya wakongwe kati ya milioni 2.7 hapa nchini huwa na matatizo ya kupata huduma za afya kutokana na ukosefu wa fedha za kugharamia matibabu.
Na hali ikiwa mbaya zaidi huko mashinani ambapo maeneo mengi yana upungufu wa hospitali na wakongwe huwa na shida ya kufika hospitali kutokana na umbali wa hospitali na gharama ya usafiri.
Na mwandishi wetu Martin Munene alihudhuria maadhimisho ya siku ya wakongwe duniani yaliyoandaliwa katika kijiji cha Segera katika kaunti ya Laikipia, ambapo wakongwe wapatao 1,000 walifika kupata matibabu ya bure na kuibua maswali ya hali ya afya kwa wakongwe hapa nchini.
Huku serikali ikiongoza hafla za kuadhimisha siku ya kongwe duniani huko Segera katika kaunti ya Laikipia, foleni ndefu zilionekana hapa ambapo wakongwe walifika kupokea matibabu ya bure kutoka wahudumu wa afya walioletwa na kikundi cha watu binafsi cha Sakun. Hali hii ikiakisi jinsi mambo yalivyo katika maeneo mengi hapa nchini ambapo wakongwe wengi wana matatizo ya afya. Simon Tunei ni miongoni mwa waliofika hapa asubuhi na mapema kumleta mamake mzazi Koinet Tunei mwenye umri wa miaka 80 kupata matibabu. Anasema kuwa ukosefu wa maji umewafanya wakongwe wengi kutokuwa na afya bora.
Kitu ya kwanza, ile maji tunatumia ni chafu, ndio tunaona hiyo kitu ndio inasumbua sana sana watu wetu, sana sana wazee kama hawa.
Changamoto kubwa zaidi kwa Simon ni ukosefu wa fedha kutokana na ukame ulioangamiza mifugo wengi ambao walikuwa tegemeo lao.
Ng'ombe imeisha, mbuzi imeisha, na hiyo ndio tegemeo letu sana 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 kama sisi wakulima wa mfuko.
Wakongwe wengi hutegemea hela za Inua Jamii kutoka kwa serikali ambazo hazitoshi kununua chakula na kugharamia matibabu.
Sana kama sasa Mungu ananiwezesha nifike hapa. Kuna mwingine hataweza na ako na uchungu na nasikia kuna dawa ya bure inapeanwa hapa kwa hii hospitali na afiki hana pesa ya kuja kutoka pale kuja hapa ni pesa na kurudi ni pesa.
Hana furaha kwa sababu anajaa, wanakuwa mashida ya mwili, mgongo, wanakuwa na tabu ya chakula kwa sababu ya hata miguu na hata matatizo kwa sababu ya njaa.
Kulingana na wahudumu wa afya hapa, baadhi ya magonjwa yanatokana na mitindo ya maisha ya wakongwe hawa.
Here is mainly malnutrition, mainly elder disease, then gout, there's a lot of joint pain.
Eye surgeries, we have dental surgeries, we have tumors. It's interesting, there are lots of people here with tumors that we don't realize, so we're trying to treat those as well.
Kambi hii ilifanyika kando na eneo la maadhimisho ya siku ya wakongwe, ambapo katibu mkuu wa masuala ya kulinda jamii Joseph Motari aliwataka Wakenya kuwajibika na kuwalinda wakongwe wao.
This old person needs care and love at that age. So I want to ask also all Kenyans that please let us take care of our old people.
We need to understand that they are a very integral part of our system in the home. And once that is all taken care of, then a large part of our problems will be taken care of.
Wakongwe wengi wana matatizo ya kupokea matibabu kutokana na gharama, na sasa wanataka serikali kuwapa bima ili waweze kupata huduma ya afya. Martin Munene, Runinga ya Citizen, Segera, kaunti ya Laikipia.